Shukran sana mwanahabari wetu William Akus kwa taarifa hiyo. Kwingineko, baadhi ya vijana katika eneo la magharibi mwa Kenya wameelezea kunufaika na mradi wa Ajira Digital ambao ulizinduliwa na serikali chini ya Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano. Wamesema wameweza kupata ajira kupitia mitandaoni, wakiwarai vijana wenzao kukumbatia mpango huo. Robert Malala anaarifu.
Okay. Madhumuni ya mradi huu ambao ulianzishwa mwaka 2016 ni kupunguza pengo kubwa la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana nchini. Katika eneo la magharibi, baadhi ya afisi za hazina ya ustawishaji maeneo bunge yani CDF katika kaunti tatu zimekumbatia mradi huo, zikiwemo kaunti ya Busia, Bungoma na Kakamega, na kufikia sasa vituo 16 vinaendeleza mafunzo.
Ajira Digital Program is a government initiative which aims at enabling youths to earn through the gig economy. So we have a target of getting to over a million Kenyan youths working and earning through online work. So this is through the digital space. What we are currently championing is the community model. The community model where we want to reach as many youths now in the local scene, where we would say mashinani.
Nilipata fursa kuzuru maeneo bunge kadhaa eneo la magharibi na kuzungumza na vijana ambao wamenufaika na mpango huo. Eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma, ni mojawapo ya maeneo ambayo yananufaika na mradi huu wa ajira. Katika eneo bunge hili, zaidi ya vijana 1000 tayari wamejiunga na mradi huu na vijana 30 tayari wameanza kupata mapato kupitia kwa mpango huu. Clifford Okoth kutoka eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma, ni mmoja wa vijana kupigiwa mfano walionufaika na mpango huu, ambaye anafanya biashara ya kuagua vifaranga na sasa mafunzo haya yamempa 70% ya wateja.
Kupitia kwa Ajira Digital tumeweza kuincrease percentage yetu ya client base to 70%, kwa sababu tukianza ilikuwa word of mouth, lakini through platforms wametupatia hadi sasa tuko na kitu kama website. Customer anaweza make order na inatufikia through to your social media. So imeweza kutufanya tukaingia mahali penye hatungeingia na word of mouth.
Katika eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, nilizungumza na Joy Shama ambaye ni mtaalamu wa kubuni maudhui au content creator, na kama kijana mafunzo haya ya ajira amempa uwezo wa kupata shilingi 10,000 kila wiki kupitia kwa soko la mtandao.
Kwa hivyo nilivyosikia ya kwamba Ajira wameleta digital center yao hapa Nambale, na mimi nikasema nakielewa kizungu kidogo na najua ku content create. Kwa hivyo nikasema wacha nipewe skills, digital skills, nijue jinsi ambavyo nitaanza ku earn. Mara mingi naandika projects na proposals za clients na ku content create tu. Kama juzi sasa nime earn around 10,800 from proposal writing.
Hali sawia na hiyo inashuhudiwa katika kaunti ya Kakamega, jinsi anavyosimulia Collins Ojio, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro Kakamega, na Felix Omumia kutoka wodi ya Marama ya Kati, eneo bunge la Butere. Mpango wa ajira dijitali umewaunganisha na wateja kutoka ughaibuni.
Advance my skills in the sport industry, whereby currently as we speak, through Ajira Digital Program, I'm doing online consultancy for 2 American companies, and also I'm also doing design work for 3 Kenyan golf clubs.
Clients I work with wanatoka nchi nyingine ambazo si Kenya, na mapato ya juu sana ambayo nimewaipata $600.
Baadhi ya wasimamizi wa mradi huo katika maeneo bunge mbalimbali eneo la magharibi wanaelezea jinsi vijana wamenufaika na mpango huo wa ajira dijitali.
Most of them are earning 20,000 plus per month, depending on the project that they are doing. Like in this case, 50,000 monthly.
Most of the people here in Nambale are doing digital marketing, and this is where they sell their products via Facebook, Instagram, and also some of them are using YouTube and Google Space. So with Ajira, we teach you how to fish.
They're making a decent wage Through that. Most of them are using that money to pay their bills, some to pay their school fees.
Kwa sasa viongozi wa kisiasa wanatoa changamoto kwa serikali kufikiria mbinu ya kuwapa vijana mtaji ili kunufaika zaidi na soko wanalopata kupitia kwa mtandao.
Kuimarisha huu mpango mzuri, serikali inahitaji ikiona ya kwamba kuna vikundi vinafanya vizuri, ipeane capital iliyo nzuri. Kama hawa vijana wanahitaji at least nyumba nzuri, kama wateja hawajafika bado zinaendelea kupewa chakula, wahakikisha kwamba wamewapea chakula ya kutosha.
Hata hivyo, licha ya mradi huu kunuia kunufaisha 70% ya vijana wa kike, wengi hawajaukumbatia, hivyo basi kupoteza nafasi muhimu jinsi serikali ya kitaifa ilivyonuia. Msimamizi wa mradi huu eneo la Magharibi, Mark Mundia, anatoa wito kwa vijana hasa wa kike kutumia vyema fursa hii na kujiendeleza badala ya kulalamikia ukosefu wa ajira.
As a program, one of our key areas that we focus on is to do with the girl child. What we are trying to achieve is a 70% inclusion of the girl child through the program. So this means that we are very, very welcoming to the girl child. We would like to encourage them to turn up. We still find that the turnout so far has been low, or has been almost just 50-50 as compared to what our target is, which is 70%.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, sasa tuungane naye Daniel Siwa kwa kurunzi ya kimataifa.
Mamlaka za Libya zimetangaza habari ya kugunduliwa miili 15 ya watu.